Mzuri ambao umeuandaa. Una malengo makubwa kuandaa siku hii ya leo, mtakatifu wa watakatifu. Nakushukuru kwa ulinzi wako, kwa jinsi umenilinda kwa siku kadhaa, ukawa unaniongoza. Ulikuwa ukinimulikia taa popote pale nilipokuwa nikipita. Ulinilinda kwa namna nyingi. Nakushukuru. Nashukuru kwa neno lako ambalo umenipa kwa siku ya leo. Nikuombe Mtakatifu, vile ulivyotaka uliingize katika mioyo ya wana wako. Una makusudi mazima Mungu kuleta neno hili katika kanisa hili. Una makusudi Mtakatifu. Asante Baba, nina imani kwamba unaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Kichwa chetu cha leo, kichwa chetu cha neno la leo ni ole wenu enyi Mafarisayo. Tarudia, ole wenu enyi Mafarisayo. Nafikiri hakuna mtu atashindwa kukumbuka hili neno leo. Tuangalie kwanza hili neno ole lina maana gani? Neno ole ni neno ambalo Yesu alilitumia sana. Alilitumia sana akiwaambia Wafarisayo, akiwaambia Masadukayo, waandishi wa sheria. Alilitumia sana hili neno. Sio neno ambalo nimelala peke yangu huko nikaamka nalo, wala sio. Maana yake ya ole ni neno lenye huzuni. Wakati Yesu alipokuwa akiona Mafarisayo jinsi walivyokuwa wakifanya, alikuwa akiwaona wanafanya mambo ambayo yanamhuzunisha. Ndio maana alikuwa akitamka hili neno ole. Ni neno lenye uchungu, ziki. Ziki ni nini? Ina maana kuwa na maumivu mengi moyoni, una maumivu. Wakati Yesu alikuwa akiangalia Mafarisayo jinsi walikuwa wakifanya, alikuwa akiwaambia ole wenu. Tutaenda kuangalia pale. Na wakati nilikuwa nikiandaa hili neno, najua ni tarehe 1 mwezi wa 12, ni mwezi ambao tunafanya kumbukumbu au ukumbusho wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nilikuwa nikisikia sauti mbili, moja inaniambia andaa juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini nisikia sauti inaniambia no, nenda kaseme hili neno, ole wenu enyi Mafarisayo. Basi nitaomba tutaenda taratibu ili tuweze kusaidiana kuelewa tunaenda wapi, kwa sababu haiwezi kuwa kila siku tunakuja tunakaa kwenye viti alafu tunaondoka na hatubadiliki. Tunapaswa kubadilika. Unakuta tumefundishwa, tumekomalia katika kanisa kuanzia utoto, tunafundishwa kila iendapo siku ya Jumapili, tunafundishwa ili tubadilike, lakini unakuta mambo ni magumu. Niliambiwa niwaletee hii message. Tufungue Biblia zetu Mathayo 23. Wa kutusomea tusomee kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 7. Msomaji karibu.
Mathayo 23
Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa kwanza. Inasema hivi: kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, niendelee
mpaka mstari wa 7.
mpaka mstari wa 7. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. 5. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. 6. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. 7. Na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Amena.
Amen. Nafikiri tumesikia kwa makini sana. Hii ni message nzito. Tunakuja kanisani kila siku, tunafundishwa kila siku. Je, tunabadilika? Je, tunabadilika? Hatubadiliki? Tunakuja tunasikiliza maneno ya Mungu, tunafikiri ni mchezo tu. Tunafikiri ni mchezo tu, na ikionekana tukitoka nje hapa tunanyenyekea sana, tunanyenyekea, unakuta tumenyenyekea, tumekuwa watakatifu watakatifu, na mimi nikiwemo. Tunakuwa watakatifu, lakini tukitoka tu nje tu tunarudi kwa yale yale. Ole wenu enyi Mafarisayo. Unafikiri Yesu hakuone? Unafikiri Yesu haone? Wewe unarudi kwa yale mambo yako tu. Unakuja na makanzu marefu na suti nzuri, kila siku unaweka suti nzuri, lakini je, ndivyo ninavyofanana? Jinsi ninavyovaa suti nzuri, umevaa kitenge kizuri, umevaa grand super, ni super, ni grand super nzuri, ndivyo unapaswa kufanana. Ndivyo Yesu anataka kuvaa, anataka uwe hivyo hivyo. Na kama hufanyi hivyo, ukitoka tu na kurudi yale katika yale yale unayofanya, hakuna utofauti na Mfarisayo. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoteza muda wako. Na wakiita Wakristo unakuta nakimbia haraka, na mimi niko Mkristo. Alafu Yesu anaangalia anacheka sana. Sasa mbona huyo kunapoteza muda? Anapoteza muda wake. Kuna baba mmoja tulikuwa tukimtembelea sana, tukimtembelea tunashukuru jinsi tunaona jinsi mke wake anatupa chakula, anasonga ugali, anafanya nini, tunakula, tunacheka, taarifa nzuri, story nzuri. Yani basi mmoja akasema, una mke mzuri bwana, mke wako mzuri sana yani. Yule baba akaangalia, umesemaje? Mke mzuri huyu unayemuona huyu ni moto. Tulishangaa kuangalia jinsi alikuwa akionekana mzuri, anatabasamu vizuri, anapokea watu vizuri, cheko nzuri, yani chakula kinaandaliwa haraka sana. Lakini tuliposema hivyo, mume wake akasema, huyu mnayemuona hakuna shetani kuzidi huyu. Na alisema hadharani hapo hapo, ole enyi Mafarisayo. Ngalisho tunapofundishwa tufundishwe kwa mchezo tu, tunakuja tunafikiri ni mchezo, lakini tuangalie tubadilike.
Amen.
Tubadilike. Hakuna kitu kingine Yesu anachokitaka, anataka Tuangalie zile tabia mbaya, zile tabia mbaya ambazo haziendani na yeye tunazozifanya huko tukijificha. Unamficha binadamu, lakini Yesu anakuona. Unamficha mke wako, mke wako anakuuliza swali, bwana, mbona mimi nimepata hii message hivi na hivi, mbona mimi nimesikia hivi na hivi? Unaanza kufoka kwa sababu wewe ni mwanaume. Unaanza kufoka. Ameshaona, alafu akifika hapa kanisani, ukifika hapa kanisani ndio unakuja na suti nzuri. Yesu anasema hawa watu, what's going on? Wanakuja wanajipendezesha, wanaonekana ni wazuri sana, kumbe tabia wanazozifanya kwa uficho, wakingali kwenye dunia ile ile, inamuumiza sana Yesu. Mafarisayo walikuwa ni Waisraeli. Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wa ni watu waliomsumbua sana Yesu, walimsumbua sana. Kama Masadukayo wenyewe walikuwa ni watu wenye vyeo tu, wanakaa watu wenye vyeo, wenye pesa nyingi, wafanyabiashara wenye pesa nyingi, walikuwa hawakubaliani na ufufuko wa Yesu Kristo, walikuwa wakipingana na hivyo, walikuwa hawakubaliani na mbingu. Mafarisayo walikuwa wakijifanya kwamba wao afadhali hata Masadukayo, wao walikuwa wakitenda wakisema hivi hatukubaliani navyo, lakini Mafarisayo walikuwa ilikuwa kama vile game, wako huku na wako huku. Wao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendwa sana na watu, Mafarisayo. Ujanja mwingi, walimsumbua sana Yesu. Kwa nini tumsumbue sana Yesu? Kwa nini? Alikubali akafa. Kila mtu anajua tabia, anajua. Unajua, tunafundishwa every single day. Tunafundishwa, kwa nini tusibadilike? Unakuta umetoka hapa kanisani, umefundishwa, alafu tukifikia hizo simu zetu huko nje huko, tukifikia hizo simu zetu huko WhatsApp, tuangalie vizuri hii app, unakuta maneno mtumishi unaitwa Mkristo, maneno unayatoa mdomoni yanatisha. Mtu anasikiliza, huyu ni yule Mkristo. Matusi. Unakuta mtu anatoa matusi na wewe unaitwa Mkristo. Ninatoa matusi ninajiita ni Mkristo. Tena ninayaweka kwenye mtandao wajue jinsi ninajua kusema.
Amen, amen, amen.
Huo si ni ufarisayo? Umetoka kanisani hakujapita hata muda mrefu, wewe umeshasahau. Inafika kipindi mtu anajiuliza, tuko tunaenda wapi? Tuko tunaenda wapi? Tuko tunamdanganya Mungu, tunajidanganya sisi wenyewe. Hakuna Mkristo anaweza katoa matusi alafu na akayaweka mtandaoni. Huo sio Mkristo. Uko unadanganya watu. Unavaa kanzu ndefu ya kufikia huko wakuone kwamba wewe ndio unajua kuvaa vizuri.
Amen, amen, amen.
Basi wewe unapoteza muda. Wanafikiria kwamba huko nafanya vizuri, hawatojua kilichomo ndani, lakini angalisho, watu wana umbile tofauti. Watu wana Roho Mtakatifu. Kuna watu wana Roho Mtakatifu anakusoma, ijapokuwa wewe umejificha, lakini anakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyotamka tu amesha kusoma tayari. Wewe unafikiri hakukujua, lakini ana Roho wa Mungu amesha kusoma jinsi ulivyo. Wewe unaenda wapi? Tunaenda wapi? Mbona tunajidanganya? Tuna pumzi. Hizi pumzi ndio zinatudanganya. Tusimchanganye Yesu. Yesu anaumia. Alitoa maneno mengi hapa. Alisema maneno mengi, ole, ole, ole. Tuangalie hapa hapa kwenye Mathayo 23. Wa kutusomea tusomee kwa mstari wa 23. Mstari wa 20, mstari wa Tusomee 23.
23. 13.
13. Asante baba.
Some 13. Tufike hadi ngapi? 14.
13 mpaka 16.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Pale pale mstari wa 13 nasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Naomba tusikilize kwa makini. Hii ni message yetu kwa siku ya leo.
14.
It's very, very important.
14. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mnapata hukumu iliyo kubwa zaidi. 15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika barabara, katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnafanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Namalizia 16.
Ndiyo.
Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa adhabu ya hekalu amejifunga. Amena.
Amen. Asante sana baba. Hakuna ambaye hasikii maneno haya. Kila mtu anasikia na kila mtu anajitambua. Mimi mwenyewe niko nasikiliza, ninajitambua. Anasema ole. Ukisikiliza jinsi kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 16 ni ole, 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 ole. Tutaendelea pale, kuna zingine ole. Ina maana Yesu aliumia sana. Aliumia sana. Tumesikia eti tunawasababisha watu kusipoenda wapi? Kusipoenda mbinguni juu ya tabia zetu. Sasa akuone kanisani umenyenyekea, alafu nje akuone uko nafanya mambo tofauti. Alikuwa na ule moyo wa kupenda SPCC, ndo ameingia mara ya kwanza SPCC, akaona tumenyenyekea, tunaimba vizuri, tunaimba vizuri, lakini ananiona nimetoka nje niko nafanya mambo tofauti. Yule mtu atasema, subirieni kwanza. Huyu ni yule jamaa nilimuona kule yuko anafanya hivi. Moja kwa moja nimemstopisha, atasema kumbe kule sitopata wokovu kule. Kama alikuwa na angekuwa na angeendelea kuja, nimemstopisha tayari. Hebu tuchunguze tabia zetu. Kila mtu anajua, hakuna hivi ni kurudia, tunarudia tu, tunakumbushana. Kila mtu anajua. Kila mtu anajua ukweli ni upi. Tuachane na tabia mbaya, tugeuke, tuwe kweli wa Kristo, tuache kusengenyana, tuache kutukanana. Unakuta watu sasa hivi na hizi wanaziita nini, TikTok. Unakuta mtu mzima mzima mwenye akili anajichukulia video anaiposti. Mwenye busara anajichukua video mwenyewe ya matusi, ya nini, ya uchafu fulani, anaposti.
Na huyo ni Mkristo anakuja kila siku kanisani ya SPCC. Ole wenu enyi Mafarisayo. Tuache kumsumbua Yesu. Sasa hivi tunataka atazaliwa katika, tunataka kumpokea, anakaribia kuzaliwa. But hatubadiliki. Tabia ni zile zile za uchafu, kuvaa makanzu marefu. Ukimfikia Pastor Julius unapiga magoti yote yote, yani unashuka mpaka chini. Kwenda kuangalia nyumbani kwa mume wake hafanyi hivyo. Zero. Wewe si ni Mfarisayo? Wewe ni Mfarisayo, tusemeshe ukweli. Unakuta kuna ongea na mwingine pale anatabasamu. Mimi kama mwanaume nafika ndani, unakuta mimi ndio sababu ya kukosesha furaha nyumba yako. Ole kwako. Unakuta nyumba nzima imekoseshwa furaha na wewe. Na hivyo kila siku unakuja SPCC. Mimi ndio Mkristo wa SPCC. Ole wangu. Kwa sababu niko namsumbua Yesu. Unakuta mtoto kijana ambaye anaimba kila siku, unaimba kila siku kwenye kwaya na sauti yani sauti ile nzuri mno. Lakini mama akisema, "Hey kijana, njoo nikwambie kwanza. Hawa nao no English nao. Hawa no English wanatusumbua sana." Hey, but no English. Alikuzaa, akakukomaza, aliteseka, alilala usiku kucha bila kusinzia, ako uko naye, ako na kulinda, anakubadilishia diaper. Kwa kuwa sasa unaanza kuvaa vizuri, unaanza kumuita no English. Na kwa kusoma Biblia unakuta unaibebea hapa. Ole wako. Wewe ni Mfarisayo, unamdanganya. Uko unajidanganya mwenyewe. Wewe unafikiri uko unamkomesha yule mzazi wako? Unafikiri uko unamkomesha, ako nakusaidia. Anakusaidia, anakuonesha njia inayonyooka. Ole wenu enyi Mafarisayo. Ifike kipindi tu tunaambiana ukweli. Tu tunaambiana ukweli. Tulisikia kwamba ili neno ole maana yake ni hasira, huzuni, dhiki. Dhiki ni maumivu ya ndani. Ina maana Yesu aliumia, ndio maana aliongea yale maneno mara nyingi ya Wafarisayo. Wanajifanya wako huku, mguu mmoja huku huku, mwingine huko huko. Tukitoka tu hapo hapo tu kwenye mlango, tunaaga SPCC, tunaiaga moja kwa moja. Tubadilike, tutakuwa mfano namna gani kwa watu wengine wanaokuja kujiunga na sisi, wakati tukifika huko nje tunakuwa imbwa mwitu. Ole sana. Ole enyi Mafarisayo. Na unakuta sasa unajikuta, yani mimi saa ngapi? Saa ngapi? Nimechelewa, nimechelewa. Fanyeni haraka, nimechelewa, nimechelewa. Yaani unajifanya mwenye kanzu ndefu, unakuta ni kama vile watu wanapaka. Ndio Biblia inasema kama mtu anapaka chokaa kwenye nini? Kwenye kaburi. Ndani kumeoza. Ndani kumeoza. Ina maana umeoza, unatembea wewe unajua kwamba wewe ni Mkristo, kumbe hauna, uko zero. Bwana Yesu asifiwe. Sasa what's the point? Uko unaenda wapi? Kwa nini usichukue uamuzi? Ni kweli mtu unaweza tuko binadamu, tuko duniani, lakini unakumbuka, Sema no, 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 no. Hapa hii sehemu no. Unaachana na tabia chafu. Akiwa hata mtoto anakusoma, unajua watoto hawatusomi ndani. Watoto wanatusoma hata sisi wazazi. Sasa tunawafundisha nini? Unakuta tuko tunawafokea, lakini watoto kule unakuta wako wanakulana makucha kula. These people we know what's haviingii. Sasa unakuta tuko tunajifikiria, mbona ninamfundisha mtoto wangu hasikii? What's going on? Anakuona. Sasa wewe utamfundisha na wewe bado kingali mfarisayo? Utamfundisha nini? Akiona mama ametoka, baba umebaki kwa mambo mengine, unafikiri hakuoni? Wanaona mle ndani. Hebu tuanze kwanza sisi wenyewe, kwa sababu Ukristo wa mtu unaanza mle ndani, ndani ya nyumba, mle ndani. Tuanze kubadilika. Kila mtu anajua mapashwa yake. Mtoto anajua mapashwa kwa mzazi, mzazi anajua mapashwa kwa mtoto, mume anajua mapashwa kwa mke wake. Wewe mke wako, wewe mke unajua mapashwa kwa mume wako. Eti tumeshika Marekani. Dang. Hii ni distraction, distraction. Neno Marekani na hizi tabia zote za Marekani ni distraction. Ina maana ni kitambaa. Unakuta tuna malezi fulani ambayo tunajua ambaye yanampendeza Mungu, lakini tunaweka mbele this is America. Na tunajisikia bezi vizuri vizuri, tuko safi sana, tuko vizuri. What? Where? Kwa Mungu. Huyu mwenye hasira ana hasira, wewe ni mwenye uvumilivu, lakini ana hasira, anaumia sana. Wewe unafikiria hafanyi, haoni, hafanyi nini, lakini anakuona unachokifanya kwa uficho. Anakuona. Sasa unamficha nani? Unamficha yule mke wako, au unamficha yule mume wako, unamficha baba yako, au unamficha mtoto wako? No. Acha tubadilike. Biblia iko wazi, inaongea kila kitu. Huu ni uchafu. Biblia inasema achana na uchafu, na tunafundisha, tunajua. Tusomee 23 23. 23 23.
Okay, pale pale 23 tutafika hadi wapi? 29.
Yaani utasoma 23 23, alafu taruka 25, 27, 29.
Sawa. Tusome katika jina la Yesu Kristo. 23 mstari ule ule wa Mathayo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuja umbu na kumeza ngamia. 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje mumeonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani Mumejaa unafiki na maasi. Namalizia 29. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa munajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki. 30. Na kusema kama sisi tungalikuweko zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Amena.
Amen. Mungu akubariki sana mchungaji. Ulikuwa mwazi, hakuna neno ulikuwa naruka, kila mtu amesikia. Kila mtu amesikia, kila mtu anajua tabia zake. Tuwe makini sana na kipindi hiki ambacho tukwemo, na zaidi zaidi hizi media, ma YouTube, ma Instagram, ma Facebook, ma WhatsApp. Mkiangalia vibaya vitatupeleka kwenye moto. Mimi nimeongea, nimemaliza. That's my message. Hii ni message kutoka kwa Mungu. Angalisho sana. Unakuta niko na kasimu hapa, kuna mtu ananiona. Mungu anakuona. Na wewe ni unakuja kila siku mtakatifu. Ah, ni mzuri sana. Ole wenu enyi Mafarisayo. Nimemaliza message yangu, na yule ambaye anajisikia yeye alikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, karibu, karibu tutengeneze. Karibu tutengeneze. Hapa sasa ndo shetani sasa anaanza sasa. Hapa ndo anaanza. Kwa kawile kayula na kuita yeye sana anatenda dhambi. Mbona unaenda wewe vipi? Kwa nini unaenda? Karibu ndio tutengeneze. Anasema ole wenu enyi Mafarisayo mnaotenda mambo kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo. Karibu, karibu tutengeneze. Karibu tutengeneze. Njoo, acha. Maybe hii ni message yako. That's your message. Njoo utengeneze. Mungu atakusaidia. Kila mtu ana muda wake. Kila mtu ana muda wake. Tengeneza, twende mbinguni. Tuko tunafanya nini hapa? Tunafanya nini? Tunajifanya watakatifu na hatuko watakatifu mbele ya huyu Mungu? No. Tubadilike na tumuoneshe Mungu tumebadilika kweli. Alafu kile tunachomwambia atasikia, atakuwa haraka kusikia kwa sababu tumebadilika. Inuka uje, acha kuangalia nini, njoo utengeneze na Mungu wako. Hutatengeneza na mimi. No. Nina ya kwangu peke yangu, na mimi nina mizigo yangu.
Wako Yesu na usifu sana Yesu, Yesu nilinde
Urakoze cyane Mwami.
hata
Thank you Lord. Thank you Lord.
Yesu, Yesu nilinde huko, unifahamishe jinsi ulivyochukua dhambi zangu zote.
Hey, hey, angalisho, njoo tutengeneze.
Msalaba, msalaba wako Yesu Na usifu sana
Usijisikie aibu. Usisikie aibu.
Yesu, Yesu unilinde huko hata nikuone.
Huyo ni shetani anataka kudanganya. Get up, come. Acha tumuoneshe Yesu kweli tunabadilika.
Unilinde, unilinde siku zote penye msalaba. Nikuone, nikuone, nikupende sasa na milele. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu, unilinde huko hata nikuone.
Acha aibu, acha aibu. Hiyo nikikaa sina mimi niko mtakatifu, niko vizuri.
Yesu
Kama unajua kuna kitu ambacho hauko vizuri na Mungu wako, unataka kutengeneza, karibu tutengeneze.
usifu sana. Yesu nilinde huko hata nikuone.
Nakushukuru Mtakatifu uliye mahali pa mbingu.
Msalaba, msalaba
Asante Mungu kwa meseji yako.
Yesu
Ninakushukuru Mtakatifu, hakuna ambaye alikuwa kanisani leo atasema hakusikia. Nimemaliza vile ulivyoniambia Mungu, ndivyo nilivyosema. Asante kwa maneno yako, sio mimi. Mimi ulinitumia tu. Asante kwa message yako. Mungu awabariki wote. Nitaomba watumishi wa Mungu wataombea walioinuka. Karibuni sana.
Yesu nilinde huko unifahamishe jinsi ulivyochukua dhambi zangu zote. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu, Yesu nilinde huko hata nikuone.
Mungu wetu, Baba mwenye uwezo, mtakatifu mwenye heshima, mkombozi wa uzima wetu, unayejua sirini, unatufahamu kuliko namna tunavyojifahamu.
Msalaba, msalaba wako Yesu.
Hapa Baba yangu, ujumbe huu, neno lako hili ambalo ni nyundo mtakatifu, ikimwangukia shetani hawezi kuinuka Bwana. Ndiyo maana nakusihi Yesu, kwa kuwa neno lako ni nyundo.
Tunakimbilia wote kwenye msalaba wako Yehova.
Baba, naliachilia sasa katika mikono, katika mioyo, katika nafsi, katika akili, katika tafakari, katika fikra za kila mmoja aliyesimama hapa na wale wamekaa kwenye viti.
Tunasogelea kiti chako cha rehema mchana wa leo, ambao Bwana umesema ya kwamba tusifananishwe na Mafarisayo ambao Bwana wanapendezesha makaburi yao, lakini ndani ni mifupa mikavu, lakini ndani ni miili ambayo imeoza.
Mungu, kama vile Nikodemo alivyofanya, Baba, nalituma neno lako pia lishuke kwenye nafsi na mioyo, ili kutengeneza maisha yetu.
Na ndio mtu wa kweli Bwana. Tusionekane tu wema wa nje, lakini ndani kwanza Bwana kuwe kumetengezeka.
Uangukie hii roho ngumu, uangukie huu moyo unaoturudisha kwenye makosa.
Tunaleta e Mungu watumishi wako wote ambao Bwana tumekuja kwako mchana wa leo.
Baba, unaofanya kanisa linaonekana kwenye dhambi ya hapa na pale.
Tunatamani Mungu neema yako sasa iwe pamoja nasi.
Bwana, dhambi za kujirudia rudia, dhambi za kuripuka ripuka, makosa mengine yametokea tu.
Unatutambua na kutujua Bwana. Tunatamani kazi ya msalaba Bwana iwe kwa kila mmoja wetu mchana wa leo.
Bwana, shetani anakuta mlango uko wazi. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha,
Tukumbuke kazi ambayo ulifanya msalabani, ambayo Bwana ulitembea
Huyu baba hakusimama.
Wazazi wao, utukaribishe katika zizi lako, utupokee katika makao yako, utukubali katika kiti chako, utuandike katika kitabu chako cha uzima.
Bwana, tunaomba kwako wewe utujuae, wewe unayetambua vifungo vilivyo kwenye mioyo yetu, tukiwa mbele zako siku zote, umekuwa ukinena nasi.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, neema yako Bwana tunahitaji, baraka yako na msamaha wako wa kweli Bwana tunautamani mchana wa leo.
Baba takasa, Mwana safisha, Mungu hurumia. Yesu mwenye rehema, neno lako limeshuka, lengo kubwa ni kusamehe.
Tunahitaji Yesu, tusirudi tena kwa yale tumeyatenda, lakini Bwana Roho wako mwaminifu atembee nasi, Roho wako Mtakatifu atuongoze sasa, kuanza sasa na kuendelea.
Utuonee huruma, utufanyie kama ulivyofanyia Ninawi. Ninawi waliposikia habari walitubu, kinyume cha Yona ambaye alikuwa amekataa kwenda.
Ongoza mawazo yetu, ongoza ulimi wetu, ongoza mafikiria yetu, ongoza e Bwana tabia na mwenendo wa maisha yetu ya kila Asante Mungu wetu na Baba yetu, neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Kumbe wewe ulikuwa na moyo, kumbe wewe ulikuwa unataka watu wako wasikie ili watubu. Bwana, asante kwa sababu rehema zile zile zilianguka kule Ninawi, tunaziomba nasi zituangukie, maana hukuwahukumu kama Yona alivyokuwa nataka.
Tukubali Bwana, tunakutamani Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunakukaribia Bwana, neema yako Bwana.
Nasi kanisa la SPCC unatupenda sana kwa unatupa ujumbe huu. Tunaomba marekebisho, tunaomba nguvu ya shetani kushindwa. Wakati mwingine Bwana tunasikia, lakini minyororo inakuwa bado inasimama. Vile viti vya shetani, vile viti vya enzi vinavyoinuka kwa ajili ya watu vikirudisha kanisa baada ya kutoka hapa, tunaviharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunatafuta utakaso kwako siku zote, utupe utakaso, maana wewe ndio unayesamehe. Asante kwa sababu leo umetuona. Asante Yesu, leo umeona watu wako waliosimama hapa. Bwana, yaliyo mema kwa kanisa ulitende, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.